Najua unataka kufahamu kuhusiana na tetesi, habari za usajili pamoja na vile vyote vinavyojili kunako viunga mbalimbali vya michezo. Haina haja ya kujiuliza sana, ni Richsports pekee ndiyo chimbo linalokuletea habari zote za kimichezo zinazoendelea kuangaza kunako viunga mbalimbali. Hujakosea kuichagua Richsports kuwa ndio chaka linalokujuza yale yote ya kimichezo. Na kama ndo kwanza unajiunga nasi, basi bonyeza neno lililoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuruhusu taarifa zozote mpya zinazowekwa katika Richsports. Basi wewe utakuwa ni wa kwanza kupata taarifa hizo, kwa sababu Richsports tunaweka taarifa zenye ukweli ndani yake na wala hatunaga mbambamba. Sasa kunako klabu ya Simba Sports ambayo hivi karibuni inatarajia kurejea hapa nchini Tanzania ili kujiandaa na siku ya Simba Day, ambapo katika siku ya jana mchezaji wao Pape Ousmane Sakho, ambapo nderemo, vifijo pamoja na shamra shamra mbalimbali zikiendelea juu ya kumpongeza nyota huyo ambaye ametunukiwa tuzo ya goli bora la mwaka, ambapo tuzo hiyo ilitolewa na shirikisho la soka barani Afrika yani CAF, wakimzawadia tuzo hiyo mara baada ya kupata kura nyingi, goli lake kupigiwa kura zilizotosheleza kumfanya yeye aibuke kuwa mshindi. Goli hilo ambalo alishinda katika siku ya mechi ya kombe la shirikisho barani Afrika wakicheza dhidi ya ASEC Mimosas, ambapo goli hilo alishinda kwa mtindo wa acrobatic na kuweza kupigiwa kura zilizotosheleza kabisa ili kuibuka mshindi, ambapo kura hizo zimetokana na klabu ya Simba wenyewe kuendelea kumpigia upatu mara kwa mara na kufanikiwa kuibuka na tuzo hiyo, ambapo kubwa zaidi alifanikiwa kupiga picha na Sadio Mane ambaye huyu ni Msenegali mwenzie na yeye akiwa ametunukiwa tuzo ya mchezaji bora wa bara la Afrika kwa msimu wa 2021 2022, ambapo hawa wote wakitokea katika nchi moja na wakapiga picha mojawapo ya kihistoria na ikawa picha moja kubwa sana. Sasa comments mbalimbali ambazo zimezidi kuendelea juu ya mchezaji huyo Pape Ousmane Sakho kuzawadiwa tuzo hiyo ya goli bora la mwaka, wengi wamekuwa wakicomment mambo tofauti tofauti, wengine wakisema kwamba Mayele yeye hakuweza kukumbatiwa na mastaa kubwa kama hawa, ingawaje Yanga wamempa kiburi kikubwa sana. Lakini halikadhalika shabiki wa Dar es Salaam Young Africans yeye akasema kwamba 2014 katika michuano ya CAF Mrisho Khalfan Ngassa aliibuka top scorer, mbona sisi hatujasema na wala haturingi? Lakini yote kwa yote hayo ni mambo ya utani, ambapo kubwa zaidi ni timu ya Simba Sports hivi karibuni ikiwa inatarajia kurejea hapa nchini Tanzania, huku tayari kukiwa kuna uvumi wa msemaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans ambaye sasa hivi ameshapigwa nyundo ya miaka miwili kwa kutojihusisha na mambo yote yanayohusiana na soka kuanzia hapa nyumbani hadi kadhalika hata nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania, ambapo mashabiki wengi wa Simba wameanza kubeza na kukiponda kitendo hicho cha Haji Sunday Manara kwa kumsema kwamba huyo ni kweli ni tabia yake, ni mambo ambayo anaendelea kufanya kila mara, ndio maana katika klabu yao wamemtimua, wengine wakiendelea kubeza, wengine wakiendelea kumponda kwa namna mbalimbali, hii ikiwa ni mojawapo kati ya utani namna ambavyo wenyewe watani wa jadi wanavyotaniana. Lakini kwa upande wa wanayanga wenyewe wakiwa wanaendelea kulaani vikali kitendo hicho kwa kusema kwamba hukumu hiyo huenda akawa ameonewa na huenda pia kuna mkono wa mtu ambao umeingia hapo ili kufanya klabu hiyo iweze kukwama na wairudishe nyuma kimaendeleo. Sasa katika klabu ya Simba wenyewe wakiendelea kumnadi Pape Ousmane Sakho ambaye hivi sasa tayari ameshakabidhiwa tuzo yake ya goli bora la mwaka akiwa anaendelea kujimwamba fai, huku Simba wenyewe wakiendelea na mazoezi huko nchini Misri ili kujiandaa na msimu ujao wa 2022 2023, huku wakiendelea kujinadi na kujisifu kwamba wao ni maprofessional, hawafanyagi vitu vya ovyo kwa ovyo. Ndio maana hata Manara hakuweza kukaa naye kwa muda mrefu, wakaamua mwache, wamruhusu aende huko kwa utopolo. Lakini wao Yanga wenyewe wanalaani kitendo hicho kama nilivyotanabaisha hapo mwanzo, wanaendelea kumhangaikia Haji Sunday Manara ili kuweza kuona kama anaweza akasamehewa kifungo hicho na aendelee kujihusisha na masuala mbalimbali ya soka, ambapo baadhi ya watu wengi wamesema kwamba huenda ikaathiri kwa upande mkubwa sana katika maendeleo ya ukuaji wa soka letu la hapa nchini Tanzania, hali kadhalika hata kwa nchi jirani za Afrika ya Mashariki, kwa sababu huyo amekuwa ni msemaji mkubwa na msemaji mwenye uweledi wa hali ya juu, huku mashabiki wa Simba wakisema kwamba Ahmedally ndiyo msemaji mwenye uweledi wa hali ya juu kwa sababu yeye hajawahi kufanya mambo ya tofauti, huku baadhi ya washabiki wengine nao pia wakija juu wakisema ni kwa nini, mbona Ahmedally naye pia alikuwa na kosa lake. Alishawahi kusema kwamba ligi ya Tanzania ni ligi dhaifu, lakini yote kwa yote hakuweza kupewa hukumu yoyote ile ambayo ingeweza kumtia hatiani kama ilivyokuwa kwa Haji Sunday Manara, ambapo Ahmedally na yeye alishawahi kutamka kauli ambayo ilizua sintofahamu na utata kidogo kwa baadhi ya mashabiki kwa kusema kwamba huyu msemaji ni msemaji ambaye hana uweledi. Lakini hivi leo ikiwa tayari imeshatokea kwa Haji Sunday Manara akiwa amehukumiwa kifungo cha miaka 2 kutojihusisha na masuala yote ya kisoka pamoja na faini ya shilingi milioni 20, Yanga wakiendelea kumpambania, halikadhalika pia na baadhi ya wadau mbalimbali wa soka ambao ni wapenzi wa klabu ya Yanga wakiendelea kumpambania, na huku wakija juu kwa kusema mbona Ahmedally yeye hakufanyiwa hivyo? Kwa nini Ahmedally hakupewa hukumu nzito ama faini yoyote ambayo ingeweza kumshikisha adabu kama ilivyokuwa kwa Hajimanara? Lakini yote kwa yote ni mambo ya kusubiri nini ambacho kitakwenda kujili na nini ambacho kitakwenda kutokea, ikiwa Simba hivi sasa bado wapo huko nchini Misri, Dar es Salaam Young Africans wenyewe wakiendelea kufanya pre-season yao hapa hapa nchini Tanzania, ambapo hivi karibuni tayari wachezaji wao wakiwa wameshaanza kurejea mara baada ya wachezaji waliokuwepo hapa nchini Tanzania kujiunga na kikosi hicho, na baadhi ya wachezaji wa kigeni nao pia wameshaanza kutua hapa nchini ili kujiunga na kikosi hicho kuanza rasmi mazoezi ya kujiandaa na msimu ujao wa 2022 2023. Sasa kubwa zaidi yote kwa yote ni kuhusiana na kifungo hicho cha Haji Sunday Manara, huku Ahmedally yeye kosa lake akiwa hajapewa hukumu nzito ambayo ingeweza kumshikisha adabu. Wengi wamekuja juu, wengi wameliwakia sana swala hili. Kwa nini imekuwa hivi kwa Hajimanara na kwa nini sio kwa Ahmedally? Kwa nini kwake yeye haijakuwa hivi? Huku Simba wao wenyewe wakiwa hawana habari, wanaendelea tu kumposti Osman Pape Sakho ambaye huyu ndiye mshindi wa tuzo ya goli bora la mwaka katika tuzo za shirikisho la soka barani Afrika, yani CAF, akiwa tayari ameshatunikiwa tuzo hiyo akipewa na nguli wa soka barani Afrika mwite Austin JJ Okocha katika ukumbi huo, akiwa tayari ameshakabidhiwa tuzo yake, huku Simba wakiendelea kujiplaudi kwa mchezaji huyo, na halikadhalika wakasema kwamba huenda ikawa ni njia nyingine ya kumfanya mchezaji huyo aweze kupata usajili wa timu kubwa zaidi hapa barani Afrika na hata nje ya bara la Afrika. Sasa je, Simba watakaporejea ni nini ambacho kitakachojili? Na kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans ambao wao wanasema ni kwa nini Ahmedally hakupewa adhabu ambayo ingeweza kumshikisha adabu kwa namna moja ama nyingine kama ilivyokuwa kwa Hajimanara. Yote kwa yote ni jambo la kusubiri, lakini nikusihi tu endelea kusalia nasi Richsports ili tuendelee kukujuza yale yote yanayoendelea katika viunga mbalimbali vya kimichezo, tukianzia kimichezo ambapo tutakushibisha kwa kukuletea taarifa kemkem zinazoangaza katika viunga mbalimbali. Nikusihi tu usisahau kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuruhusu taarifa zozote mpya zinazowekwa katika Richsports, basi wewe utakuwa ni wa kwanza kufikiwa na taarifa hizo. Hali kadhalika pia usisahau kulike, kushare pamoja na kucomment, ambapo ukifanya hivyo utakuwa ushajiunga rasmi na familia kubwa ya wanamichezo wenzio ya Richsports. Ama kwa hakika Richsports inakuweka karibu na michezo. Mimi ni Abdulrazaki Omari.